Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Uwa chama na Mangula, Magufuli, Majaliwa na Samia na wajumbe wa chama wagombea.
Wajumbe wa mkutano mkuu maalum wako tayari kukusikiliza kutokana na nia yako ya kuwatumikia katika jimbo la Tunduma. Karibu sana, utapewa dakika 3 za kujieleza. Utaulizwa maswali matatu kama yapo. Karibu sana, wako tayari kusikiliza.
Mike au bila mike?
Hatutumii mic, tunahitaji sauti yako Rosa alionayo.
CCM oye! CCM ng'ara! Ndugu zangu wananchi wa Tunduma, Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa David Ernest Silinde maarufu kama Sauti ya Simba. Nimekuja kwenu leo kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ninaomba ridhaa kwenu. Mimi ni mwana CCM kama nyinyi wenzangu. Ndugu zangu, niseme jambo moja. Awamu ya tano ni awamu ya kazi. Inahitaji watu wenye nguvu, weledi na wenye maarifa ya kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenda zaidi mbele, juu zaidi. Kwa hiyo mimi ninawaomba nyinyi wananchi ambao ni viongozi wangu wa CCM, pamoja na upya wangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ninawathibitishia ninaweza kuifanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa. Katika historia yangu ya uongozi nimewahi kuwa mbunge, lakini vile vile nimekuwa mbunge wa Afrika, nafasi ambayo nilipewa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeitumikia taifa langu vizuri sana na nyinyi wote ni mashahidi. Katika historia yangu ya uongozi sijawahi kumdhulumu mtu, iwe ni mama ntilie, iwe ni sehemu nyingine yoyote. Miaka 10 sijawahi kushtakiwa kwa kesi ya ufisadi ama wizi. Mnanijua mimi ni mnyenyekevu, ninawaheshimu na ninawatii, naheshimu mamlaka. Nimeisaidia sana Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo nimeifanya bungeni, na ndio maana kule bungeni kwa miaka 5 serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikiniteua kwenye kamati maalum za siri ambazo tunaweka mambo yale moyoni. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, kamati maalum kabisa ya siri, kwa sababu Chama cha Mapinduzi, serikali inajua uwezo wangu. Elimu yangu mimi nina degree moja ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa Tunduma mnipe idhini na wathibitishia Chadema hawatashinda hata kata moja Tunduma. Na wathibitishia nitachimba visima vya maji kwa fedha yangu mfukoni, mnanijua vizuri. Ninawathibitishia nitamalizia shughuli zenu za kiofisi, hususan ujenzi wa ofisi zenu za chama. Nimekuja kwa ajili ya kufanya utumishi, sijaja hapa kwa ajili ya kuzuia nafasi ya mtu. Naomba mnitume. Nina imani na Chama cha Mapinduzi. Ninajua kabisa kwamba hata walioko nje wa vyama vingine wanatamani leo waone Silinde ameanguka ili iwe furaha yao, lakini nina imani Chama cha Mapinduzi Tunduma, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba na mkoa wa Songwe hawatakubali aibu hii iwe kwetu. Ninawathibitishia hii kazi ninaiweza. Ninaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Ninaamini uwezo huo ninao na hiyo nguvu ninayo. Ndugu zangu,
Asante, asante, asante. Dakika. Ndugu wajumbe, maswali matatu kama yapo.
Ningependa kujua kwamba kitu gani kilichokuvutia kuja CCM mpaka kipenda ukaamua kuingia huko. Asante.
Na mambo kama 20 ambayo yamenivutia kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Nitaeleza machache. Jambo la kwanza ni namna ambavyo CCM imejenga taasisi yake kuwa imara.
Jambo la pili, namna ambavyo mnafanya kazi sawa sawa, mmedhamiria kulibadilisha hili taifa. Kule tulikokuwa kazi yetu ilikuwa ni kukwamisha. Mimi ni mkweli, nikajitathmini, nikagundua kabisa ninahitaji kuungana na jeshi la ukombozi kuisaidia hili taifa. Na ninawathibitishia nitakuwa kama Mtume Paulo. Paulo alikuwa ni muuaji, lakini aliporudi akawa mtume sahihi wa Yesu kwenye kueneza imani.
Asante sana.
Nitaeneza imani vizuri ya chama cha wananchi wa Tunduma ambao nyinyi ndio wawakilishi wao, wananchi na viongozi wa CCM, ninawaomba kwa mikono miwili, naomba niwapigie magoti, nawaomba sana mnichague niweze kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili niwe mgombea wenu.
Asante sana. Swali la pili.
Nawathibitishia nitaleta ushindi, nitakiunganisha chama pamoja. Naomba kura.
Asante sana, asante sana. Naomba uketi ulipokuwa umeketi awali. Wanane ni Dora Ndalama. Dora Ndalama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.